Pekee ambacho kinawatofautisha kati ya watu ambao wana mwendelezo wa kupata matokeo mazuri kwenye matangazo yao, yani inamaanisha leo amerusha tangazo limempa matokeo mazuri, kesho amerusha tangazo tena limempa matokeo mazuri. Tofauti yake na wewe ambaye leo umerusha tangazo limekupa matokeo mazuri, kesho umerusha tangazo limekupa matokeo mabaya, kesho kutwa tena umerusha tangazo limekupa matokeo mabaya, yani hauna ule mwendelezo wa kupata matokeo mazuri. Tofauti yenu iko katika kitu kimoja tu. Kitu kimoja tu ambacho ndicho kinachowatofautisha. Ule muda ambao wewe unapita kwenye hii mitandao, unakutana na hii posti, nakwambia usifanye kitu fulani, ya unasema okay, mtaalamu amesema nisifanye. And then baadaye tena unapita tena unakutana na mwingine anakwambia okay, fanya hiki. Huyu amesema nifanye hiki, unachukua hivyo hivyo. Kwa unajikuta kila kitu ambacho unakikuta mtandaoni unakibeba, kila ushauri ambao unaukuta unaubeba bila kufanyia kazi. Kwa kinachotokea ni kwamba kuna kingine kinaweza kuwa kinafanya kazi kwangu, nikakwambia okay, usifanye hivi, na kweli usifanye, na ikapata matokeo mazuri. Na kuna muda pia kuna kitu kinaweza kuwa hakifanyi kazi kwangu, and then mimi nikakushauri hicho kwamba okay, hicho nacho ni kibaya. Sasa wewe badala ya kupima kukaa kufanya testing yako, unachukua kile kiujumla jumla, yani unabeba kama lilivyo. Kwa unajikuta unabeba vitu vingi ambavyo pengine havifanyi kazi kabisa kwenye matangazo yako, na ndio hivyo ambavyo vinakukosti sana. Na nachotaka kusema ni kwamba kuna muda hutakiwi kusikiliza mtaalamu wako anasema nini, even mimi mwenyewe hutakiwi kunisikiliza kabisa nasemaje, lakini nenda kafanye test yako, nenda kalipie pesa, fanya testing, ujue ni kitu gani kinafanya kazi na kipi hakifanyi kazi. That's only way ambayo inaweza kukupa nafasi ya kutengeneza tangazo ambalo litakuwa ni bora, tangazo ambalo litakupa matokeo mazuri. By the way, kama unataka kujifunza jinsi ya kurani matangazo kwenye hii mitandao ya Facebook pamoja na Instagram, niandikie DM hapo nataka, then mimi nitakupa utaratibu.